Hey, hello my people, but my name is Alan the Wise man is here again. Okay, my people, na message ambayo ningetaka kuitoa leo ina sita ila inabidi itoke sasa. Okay, what I'm trying to tell you guys kwamba magonjwa, stress na kila kitu cha kuambiwa ongeza na chako, na simaanishi usiende kupima hospitali. Ila nachojaribu kuambia kwamba ni vitu vingi vinaanzia kiroho. Kila kitu kinaanzia kiroho kwa sababu wewe ni roho ambaye una experience maisha ya dunia kupitia hii avatar. Huu mwili ni avatar. Umeona? Huu mwili ni avatar. Sasa kila kitu kinaanzia kwenye roho. Sawa? Spirit. Sasa nachojaribu kuambia hapa mapeople kwamba kila kitu kinaanzia kwenye roho. Kwa hiyo kwamba ukijiona una stress, jua hiyo stress imeanzia kwanza kwenye roho. Na je, utaweza kuiona vipi? Utaweza kuichange vipi? Maanake inabidi uchange frequency, uchange vibration. Unahisi huzuni eti unakaa unasikiliza tena mziki wa huzuni, unazidi kuiamplify ule huzuni. Ila ukihisi huzuni, hebu sikiliza mziki wa kukupa furaha, vibe, zije kumbukumbu na hisia mpya ambazo tuseme kama kompyuta unaweza ukaisave kwamba ukirestore iweze kurudi siku fulani ambayo ilikuwa inafanya kazi vizuri. Sasa unabidi uweze kurestore awareness, akili yako na hisia yako iweze kurudi kipindi ambacho upokuwa na furaha na amani. You feel me my people? Kwa kwamba wewe ndio unaweza ukaamua uweze kukaa kwenye vibration gani. Yaani wewe ndio unaweza kuchagua uruhusu mwili wako na nafsi yako uweze kuwa na hisia gani. Na hiyo ndo kazi moja ngumu sana, uweze kumaster akili yako. Ndo nakizungumzia kwa kitu day by day, nimeanza na hisi very far far away. Hata jana nimekizungumzia hiko. Kwa hiyo kwamba inabidi ujifahamu wewe ni nafsi, una experience maisha ya maisha kupitia avatar yako ambao ni mwili, ili uweze kushika vitu na kufanya vitu vingine. Ila ndo maana mashaitani ni hatuwezi kuwaona kwa sababu zile ni spirit, hazina mwili. Labda aweze kupossess mwili wa mtu ambao unakuta kama wale mara nyingi waliochanganyikiwa ambao kwa kutupiwa vitu vibaya, ukiachana na mambo ya hospitali. Yule ni mtu ambaye anakuwa possessed na spirit, nafsi ambayo ni chafu. Okay, na hapo hapo nafsi chafu ni nafsi ambazo tunazitengeneza sisi wenyewe kupitia fikra zetu na hisia zetu. Ushanielewa? Fikra na hisia ndio inatengeneza nafsi ya uoga. Kimfano, ulikutana na kitu cha kutisha, si ndio? Maana yake ukikaa kile kitu unavyokikumbuka, unakumbuka ile hisia, yaani unakumbuka ile kitendo na hisia ile. Kwa hiyo unakuwa kwenye maana sisi ni yani sisi ni energy. Kwa hiyo kwamba sisi ni energy, tunaweza tuka create energy, ni sisi ni nguvu, sasa ndo energy. Unaweza uka create nje energy ambayo ni nzuri ama ni mbaya. Ndio maana mtu unaweza ukamtamkia maneno mabaya, maana yake umetoa energy mbaya, ukasababisha energy frequency yake iweze kuchange. Inavyo change naye anakuwa anajihisi vibaya kwa sababu energy ulioweza kumtupia ni mbaya. Sasa ile energy ambayo unakuwa umeitoa nje imetoka katika energetic field yako. Kama ni mbaya, manake umetengeneza ni spirit mbaya, nafsi mbaya, nafsi chafu. Sasa ile nafsi chafu ulioweza kuitengeneza ile, kwa sababu imetokana na wewe, mwisho wake itarudi kwa master wake, ambaye master ni nani? Ni wewe ambao umeitengeneza hiyo energy. Sasa ile energy inavyokuwa inarudi kwako wewe master, ndio inakuwa ndo ama shetani. Kuna muda unaweza kukaa ukaona kama kivuli kimepita. Ile ni energy chafu ulioitengeneza wewe, ambazo zinakuwa zinakuzunguka sasa. Na kama unatengeneza energy safi, maanake energy nguvu ambazo zinakuwa zinakuzunguka ni nguvu safi, ambayo unaweza kwa kona ya macho yako ukaona kama kimwanga kimepita, maanake ile ni energy safi. You feel me my people? Wanakwambia what goes around comes around, kinachoenda kitarudi. Sawa, kwa sababu ile energy, neno baya ulomtamkia mtu, ile ni moja ya nguvu yako ambayo itamfanya ajisikie vibaya yule kwa muda ule, ila baadaye itarudi. Sasa inavyorudi ile inakuwa benki yako ya energy, inakuwa una benki ya energy ya kiza na mwanga, kwa sababu sisi binadamu tuna kiza na mwanga. Sasa kikishakuwa kiza ndani yako kimeshakuwa kingi kiasi kwamba ile energy yako ya kiza imekuwa nyingi, ndio unaanza kuona kuna muda kama vivuli vinapita. Kwa sababu gani? Ile ni nguvu yako wewe ambao umeitengeneza wewe mwenyewe. You feel me my people?
Ndio maana tukija hata kuambia mtu kiuhalisia, ushawahi kukutana na jini au shetani ambayo kukutana nayo hizo nafsi ni chache sana. Kwa sababu gani? Ni very very rare sana kuweza kuziona. Unaweza kaisha hadi ukafa hujawahi kuona, ila ukaona hizo energy kwa vivuli vinavyopita, ambayo hizo energy kama hujaitengeneza wewe, labda pia mtu amekutumia kitu kiovu, na mara nyingi kitakusumbua ukiwa kwenye ndoto, so physical. Labda usikie tena kuna vitu kama vioo vinazungumza kwenye masikio yako, hiyo sasa ni sheitani wa kutumiwa. Ila nguvu ya sheitani ambao umeitengeneza mwenyewe kutumia maneno mabaya uliyomtamkia mtu ama kufanya kitu kiovu, ile ni nguvu ambayo inakuwa inakuzunguka muda wote, ipo karibu yako, kwa sababu ikishaenda umemzungumzia mtu maneno mabaya, imemuuma, maana yake ni nguvu chafu umemtumia. Baada ya pale ile nguvu itarudi kwako, kwa sababu ni ya kwako, sawa. Ikisharudi kwako sasa ndo unaanza kuona kwamba mbona mimi nina nuksi na nini, kwa sababu energy nyingi ulizozituma nje inaporudi kwako inarudi na amplifier, hairudi vile vile kama ulivyoweza kuituma, itarudi maradufu na maradufu zaidi. Sawa. Sasa unajikuta umebeba kiza kingi sana kuliko mwanga, na sisi binadamu inabidi uweze kubalance kiza na mwanga uliokuwa ndani yako. So jinsi gani sasa ya kuweza kuzi cleanse na kuzibadilisha hizo energy ziweze kukaa vizuri, sawa? Matendo yako inabidi uweze kubadilisha matendo yako, kuache sana kuwazungumzia watu maovu na wewe kujizungumzia maovu, sawa? Ili maana yake uweze kujaza akaunti yako ya nguvu ya mwanga, umeona, iweze kubalance na hiki kiza chako. Isipo balance ndio utaona unapata issue, dakika ya mwisho inakaribia kuipata imepotea. Imefanya kwa sababu gani? Ile energy mbaya ndio inakuwa inasababisha hivyo vitu vyote vinakuwa viendi vizuri. Sawa sawa tuseme na karma, maana inavyorudi na amplifier, maana yake ulichokifanya kule kitatokea kwako wewe. Kama ulisababisha alikosa kazi, basi utakuta tu siku yoyote na utakosa kazi, kwa sababu energy uliyoizungumzia kule, kama ulimtia aibu, basi wewe siku yoyote na tena itakuja itakupata aibu. You feel me, my people? Kwa hiyo sasa inabidi uweze kubalance iko kiza na mwanga ambao kilichokuwa ndani yako. So my people, kuna step moja rahisi sana ambayo pia unaweza ukaifanya ni kwamba narudisha kila lengo, okay. Nasafisha kila lengo baya nililoweza kumfanyia mtu na nguvu mbaya niloweza kumtumia mtu. Sawa. Cha kwanza inabidi uiseme naikubali ile nguvu kwa amani na upendo, na inaibadilisha iwe nzuri, na niko tayari kulipia, kwa sababu usipokuwa tayari kulipia kwa hivi ni lazima tu utalipia, yani it doesn't matter what. Sasa ni bora ulipie kile kitu ukiwa tayari unajua na umefanya maamuzi, umeona, na useme kwamba nakubali kulipia kwa furaha, amani na upendo. You feel me? Na pia kama unajua watu ambao uliwaweza kuwakosea na kuna niliu, sawa, ile energy kumbuka bado ule mtu na anayo kwenye nafsi yake, mface, mfate, sawa, zungu, yani toa kile kilichokuwa ndani yako. Haimaanishi kwamba hutolipia, utalipia, ila utachagua sasa ulipie kwa njia ya Mwenyezi Mungu ambao lazima utalipia tu, ambao hata usipotaka kuomba radhi, ama uweze kuomba radhi ili uweze kuilipia kwa furaha, amani na upendo. Na haimaanishi kwamba magumu utapitia. Kwa hapo nisiweze kuwaongopea, sawa. Ni lazima utaweza kulipia, ila chagua jinsi gani unaweza kulipia, na tuache kuzungumzia watu vibaya. That's what I'm here to tell you, kwa sababu sisi ndo tunatengeneza hizo nguvu za kiza, ambayo dakika ya mwisho unakuta ndani ya mwaka ushatengeneza yani nguvu kubwa sana ya kiza, na ambao pia itakuwa inakutafuna wewe mwenyewe. Na ndio maana lately binadamu tunawahi sana kudecay, tunawahi sana kuzeeka. Ila ukijihisi kama una tatizo kapima hospitali, ila ni kwa sababu ya zile nguvu chafu ambazo tunazituma nje, alafu zinarudi kwetu. Zinavyorudi kwetu, kwamba energy yako ikishakuwa ni nzito, mwili wako ndo unavyoreact. Sasa mtu akiwa na msongo wa mawazo, ukimkutana naye tu hivi unajua kwa sababu gani? Energy ile nguvu aliyobeba ndani yake ni nzito, sio nguvu ambayo Mwenyezi Mungu alitaka yeye atembee nayo. Mwenyezi Mungu alitaka atembee wewe na furaha, amani na upendo. Sasa wewe ushatoka kwenye hiyo system ya furaha, amani na upendo, umekuja ya chuki, ushanielewa? Sasa ile inakuwa inakunyonya wewe mwenyewe, inakusiphon ndani kwa ndani. So I'm trying to tell you, my people, Cha kwanza, clear sana mawazo yako. Main way ni clear sana mawazo yako. Sawa, jikubali, jipende, alafu jua pia kuwapenda wengine. Kama unavyojipenda na kujikubali, ndio wapende watu wengine pia hivyo hivyo. Return it to other people. Sawa, ili watu waache wa project, watu waache kutumia nguvu chafu. Na akikutumia nguvu chafu, cha kukifanya ni kitu kimoja, sema narudisha lengo na sheitani iliweza kutumiwa mimi, ila ile nguvu iliyotumwa naisafisha na naitumia. Utazidi kuwa kiumbe kimoja mkubwa na mwenye nguvu, ila usiwe mtu wa kutuma nguvu chafu ambao unajua itakurudia kwako. Sawa, yaani itakurudia hata ule mtu asipojua kuomba na kufanya nini. The end of the day, ndio maana ikawekwa karma kwenye ulimwengu. You feel me, my people? Tuko katika era ambayo karma inarudi spidi sana. Tuko katika wakati ambao karma inarudi spidi sana. Maana ukiangalia dunia iko kwenye chaos, kila sehemu watu hawaelewani, vitu vingi sana vinafumbuka. Sasa chagua unakaa ubavu gani? Choose wisely. Choose very very wisely. Hakuna kuja kumlaumu. The end of the day ni nafsi yako. Nafsi yako itabidi ilipe madeni. Uliambiwa malipo duniani, basi Mwenyezi Mungu anaweza atakuweka tu yani hapa duniani, utatamani ujue ufanye nini, atakuweka mpaka uweze kila unachotaka ukishuhudia, kila unachotaka ukipate ni utakipata. So choose well wisely, my people. It's Alan the Wise once again, and shout out. I love you guys. See you back very very soon. Namaste.